Yeah. Bwana, hapo tunaenda ndani ya 184 kukimbilia 185. Wewe tunaenda mwisho mwishoni. Basi bwana, wakina Osman kwa bibi yule Isebike yule akiwa na mwanae Sologan walikuwa wanasubiria kwa hamu wenyewe. Wako wanasubiria huko na wamekubaliana pale, wamepeana mida wenyewe sababu ana adhabu za kunilipa. Kwa hiyo mwanae yule nitamchukua. Basi yule Fatuma yule. Kumbe bwana Osman hiyo issue kashaistukia. He, Sofia bwana yuko kule anaangalia sehemu ambapo alikuwepo sister, kufunua kuta hakuna mtu. Akastuka, hapa kuna mchezo umeendelea. Anamuita Marcus, oya njoo, hapa kuna mchezo umeendelea. Sasa Marcus anasema mbona kasia na kwa jielewi elewi ujue kumuua ndugu yake. Akamwambia bwana, usiwe na wasiwasi, hii kazi tutaimaliza sisi wenyewe. Unaona bwana, huyu wanamtaka wamtumie vizuri kwa yule mama yule. Yule mama yao ndio inabidi wamzuie. Yaani kwambia ukweli. Huyu yule kweli ni mwanao. Yule ni mwanao, mimi nitakwambia ukweli. Unaona? Sasa anakaa kwa shauku ili aambiwe ukweli wenyewe. Unaona? Lakini huku taarifa inatoka kwamba huyu bibi Isebike yuko bwana na mwanae. Huyu mwanae Sarguni ndo wanapanga wanasubiria dhahabu ziingie hapa bwana. Ni huyu. Unaona? Baada ya kumbana akaamua kuniambia kila kitu na mipango. Wewe hizo dhahabu zenyewe. E bwana, Isebike unaambiwa kachoka.